Najua mimi hata nikisimama hapa mnaona masaibu inanigumba huko, anasema ati mimi sina makaratasi. Lakini mimi nikiuliza nyinyi watu wa Kesses na Uasin Gishu, mimi nakaa mjinga? Ha? Mimi nakaa mjinga? Ile tu ya ukweli mimi nauliza nyinyi, mimi nakaa mjinga? Na wakati nilikuwa naomba kura Kapseret, mlisikia mimi nikisema ati mimi ni profesa? Mimi niliomba watu kura nikamwambia mimi ni mkarabati. Nikienda namna hii, nikitoka huko nakuja na beba bag. Mimi sikusema mimi ni profesa. Ila watu walisema ni profesa waende wafunze Moi University na wafanye kazi nyingine. Nataka niambie huyu jamaa lake, EACC imetumika kukua mahali pa kupimia wengine hewa. EACC iko na changamoto kubwa sana katika taifa la Kenya. Wapambane na ufisadi, watu wenye wanaiba pesa counties, watu wanaiba pesa wananchi, wawache watu wakarabati kama akina Sudi wafanyie wananchi kazi. Kwa sababu kule bungeni tuko na watu wengi, tuko na maprofesa wengi kule bungeni. Na hata niko na maprofesa wananiitanga engineer kwa sababu wanajua mimi ni mungwana na mimi hapa upstairs siko sawa na ninaweza kupanga watu wangu. Juzi wakati walikuwa na rate watu katika CDF, mimi nilikuwa namba tatu Kenya mzima. Kwani mimi ni mjinga kweli jamani hata tukae? Mimi nataka niambie huyo Halake na hawa jamaa wake, hata hiyo ofisi yake ikimshinda aniite. Mimi nitasimamia huko na nitasimamia kumshinda yeye. Anajifanya ati anafukuza ufisadi na kazi yao ni kutumiwa kuchochea watu na kusema oh, huyu ako na hii, huyu hana hii. Na wale wanakimbia juu chini wakisema ati Sudi hawezi simama, wanajaribu kunizuia. Mimi nataka niwaambie, mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Penye nimetoka ni mbali na penye ninaenda ni mbali, na hawawezi nizuia kusimama. Watu wanasema huyu jamaa ako na pesa, ako na kila kitu, tukijaribu kumfinya hatuwezi mfinya, tutafute namna ya kumfinya. Wewe unaweza finya mtoto ya Mungu? Unaweza finya mtoto ya Mungu? Mtu tu alikuwa manamba hapa akakuja namna hii namna hii namna hii, leo mimi ni mjumbe, si Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Wajipange hata wao watafuta namna yao, barabara namna hii wakuje. Na mimi nataka niwaambie, niko kwa debe 2017 na mimi nataka niombe watu wangu wa Kapseret, sipitishi mwaka 10 nikiwakilisha kama mjumbe wao, lakini nitawacha mark kwa mwaka 10 yenye haitasahaulika. Hata wenye wako na makaratasi ya aina gani hawawezi fikia kazi ya Oscar Sudi, kwa sababu mimi nafanya kazi yangu na roho moja. So nataka niseme kila mtu ajikaze, na mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Obwati chito nikijam kopire matatu kupir kupir konyongole kwa hitimashu jaman. Magagi ole. Ati wanasema ati huyu jamaa kusoma. Mimi mtu ninasomesha watoto 88 bila CDF na kitu yote, mimi ni wazimu. Mtu mwenye hakusoma anasomesha watu wengine. Wakwenda huko kabisa.